Bwana, tunaanza na the captain.
Mm.
Namuitaje nyinyi?
El Capitano
The Captain Shark.
Mm.
Dickson Job. Sijui kwa nini alijiita Captain Shark.
Mm.
Siku inabidi atuelezee vizuri. Yeye anakuambia amefurahishwa na sare ya Yanga dhidi ya JS Kabylie ambao wameipata kule Algeria katika mchezo wa pili katika hatua ya makundi ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga rasmi wanatimiza pointi 4 mara baada ya ushindi katika mchezo wa kwanza ambao walicheza pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar dhidi ya FAR Rabat, lakini mchezo wa pili dhidi ya JS Kabylie ambao ni mchezo wa kwanza katika uwanja wa ugenini wao hawaruhusu ushindi na wao hawajapata ushindi, lakini sare katika uwanja wa ugenini Mkenge pengine ni kitu ambacho kila timu waga inatamani irudi na matokeo ya namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Tukiangalia kwa mwanzo huu mzuri tunaona Yanga wakirejea na alama hii moja, pengine labda inaenda kuashiria nini, ama tuseme ni mwanzo mzuri kwa Young Africa na wanaenda kuleta matumaini.
Of course ni mwanzo mzuri kwa sababu Kaina ukitazama kwenye group stage timu nne, Waarabu watatu na sisi wa Matumbi mmoja. Ni kundi ambalo mara ya kwanza linatoka kundi gumu ama kundi la kifo, lakini tafsiri ya sahihi ya kundi gumu ni nyinyi kwenda kiwanjani. Nyinyi ndo kiwanjani ndo mtaenda kulitafsiri vizuri kama ile kundi lilikuwa ni gumu ama kundi lilikuwa jepesi. Lakini alama 4 kwa pointi, kwa mechi mbili ni kitu kikubwa kwa sababu zinabakia mechi 4 ambazo ni 2 ugenini na 2 nyumbani.
Mbali, yes.
Ukipambana ukapata pointi 6 nyumbani kwa maana kushinda, bila kutazama hao wengine matokeo yao yapoje, wewe unafuzu hatua inayofuata. Mimi nafikiri Yanga wana asilimia tuseme labda 40 ya kuendelea kwenye hatua robo finali, kwa sababu pointi 4 sio pointi ndogo. Ukitaka kuamini hiyo Kaina, tazama wapinzani wao hawana hata pointi moja, na sio hao peke yao. Tazama Singida na wenyewe ndo na pointi 1 ambao baada jana kupata sare ya 1-1 dhidi ya Stellenbosch. Watazame Azam FC, wamekufa Kongo, wamekufa juzi pale Zanzibar.
Zanzibar.
Azam na Simba hawana tofauti yoyote, wamefungwa nyumbani, wamefungwa ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga kupata pointi 4, kwa sababu ukitazama hata katika mahesabu ambazo huwa tunapiga katika michezo mitatu ya nyumbani, hakikisha unapata ushindi michezo yote, kwa maana kupata pointi 9. Alafu michezo mitatu ya ugenini, kama hujaweza kushinda michezo yote, basi hakikisha unapata sare hata katika mchezo mmoja. Ukija kuunganisha na hizi pointi 9, ukiweka na kuna pointi 10, umejiweka katika mazingira mazuri ambayo kwangu mimi naamini Yanga umejiweka katika mazingira zaidi ya kuendelea na mashindano. Lakini wangeweza kupata zaidi ya hiki ambacho wamekipata.
Kwa mchezo unazungumzia mchezo huu wa mwisho, sio?
Lakini yes, isivyo bahati kwa mshambuliaji unamuita Duduasha Celestine Ecua
Ilikuwa.
amepoteza nafasi ambazo sijui ni kitu gani, lakini yote kwa yote bado pointi 1 ni pointi ambayo ni nzuri, inafanya kuwa na pointi 4 na wanakuwa tofauti yao na Al Ahly ni magoli ya kufunga na kufungana,
Magoli.
Yeah.
kwamba Al Ahly kwenye mechi ya kwanza alishinda goli 4-1, mechi ya pili 4-1, mechi ya pili juu dhidi ya FAR Rabat akapata sare ya 1-1.
4-0. Al Ahly mechi ya kwanza amecheza na Kabylie, sio?
Yeah, akiwa
Akashinda 4-1.
Kabylie alipata goli.
nyumbani alipata goli eh.
Kapata goli
Basi ilikuwa dakika za jioni sana hiyo. Maana kumbuka mpaka mzigo po hivi ni 4-0 ile inaelea elea.
4-1.
Sawa. Mi binafsi naona alama moja ukizungumzia kwenye michuano hii na hatua hii na kundi kama lile la Young Africa, pengine inaweza kuwapa nguvu kubwa zaidi katika kuelekea sasa kwenye michezo yao mingine. Sijajua Raymond, wewe kwako unatazama vipi kwa alama moja hii, lakini tunaona namna ambavyo performance ya kila mchezaji inazidi kuipa nguvu timu. Tunasema X Factor sijui alikuwa hapa Pacome Zouzoua. Kiasi tunamzungumzia Djigui Diarra ambaye pia anaweza kuamua mchezo kupitia uwezo wake. Kwako wewe Raymond, kiwango cha Djigui Diarra unazungumziaje na namna ambavyo Yanga siku hadi siku inazidi kuwa bora zaidi?
Well, Djigui Diarra ndo maana halisi ya X Factor, ni maana halisi ya mchezaji mkubwa, ni maana halisi ya international player. Sidhani kama kuna mtu ashai ku question Uwezo wa Djigui Diarra kama international player. Unajua kuna wachezaji wa kimataifa huwa wanaingia Tanzania, lakini kuna watu wanakuwa hivi ukweli anastahili kucheza ligi yetu ama mbona kumekuwa kuna in and outs, in and outs, lakini kwa Djigui Diarra, sio kwa Simba, sio kwa Azam, sio kwa Singida, sio kwa mtu yoyote, kila mtu ametubu uwezo wa Djigui Diarra. Na sio ile sio mechi yake ya kwanza kufanya kile ambacho anakifanya. Hata kwenye ligi kuu tu save aliyofanya dhidi ya Mbeya City, Mayanga, Vitalis Mayanga, ile save ilikuwa, yani ile save ilikuwa inainyima Yanga alama tatu, lakini yeye kama yeye alisimama kama kikwazo na kuhakikisha timu yake inabeba point moja.
Vitalis.
Lakini twende kwenye notion ambayo ilikuwa imetengenezwa, lakini pamoja na kundi ambayo Young Africans walikuwepo msimu huu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kundi lilikuwa gumu in terms of opponent ambao walikuwepo kwenye kundi, yani wapinzani wa Young Africans kwenye kundi. Al Ahly, we all know, dominant team sana kwenye domestic cups nchini kwake, ni ligi za ndani, lakini pia hata kwenye michuano ya klabu bingwa akienda kushiriki. Nenda kwa JS Kabylie, dominant team akiwa kwao nchini Algeria, amefanya mazuri sana. Nenda kwa FAR Rabat, dominant team akiwa kwake, na hasa msimu huu ni kama ameanza kujipata tena. Lakini pia njoo kwa klabu ya Young Africans, dominant team ikiwa hapa nchini Tanzania kwa domestic cups. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kundi la machampioni, lakini ugumu ukaja kutengenezwa zaidi pale ambapo Young Africans alianza vibaya msimu huu. Yaani Young Africans ambayo ilikuwa inacheza ligi kuu na ilivyocheza hatua za awali na Young Africans ambayo imeanza kucheza mechi ya kwanza kwenye hatua ya makundi pamoja na mechi ya pili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ugumu ulianza kutengenezwa kwanza na aina ya opponent ambayo Young Africans anakutana nao, lakini ya pili jinsi ambavyo Young Africans ameianza ligi kuu pamoja na mechi ambazo amekuwa akishiriki. Lakini nilizungumza hapa kwamba kuna muda unahitaji mechi moja tu kuhakikisha na kurejesha yeye kwenye ubora wako, haswa tena mechi ngumu sana. Mechi ya kwanza ilikuwa ngumu dhidi ya FAR Rabat, Young Africans akapata ushindi. Tayari kichwani kuna kitu naona alianza kukitengeneza, lakini angalia sasa alivyoenda kuperform vizuri kwenye mechi ya away, tofauti na expectations za watu kwamba utaenda kukaa nyuma, utaenda kufanya nini, lakini yeye alikuwa anaenda anapishana na JS Kabylie, ni kama wanacheza Benjamin Mkapa au wanacheza New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kuna namna fulani Young Africans imeturn ile notion around kwamba kundi lilikuwa gumu, ni kama sasa hivi watu wanaanza au kundi lilikuwa jepesi, lakini in reality kundi haikuwa jepesi, ni vile tu Young Africans mentality yake, jinsi ambavyo ameapproach hii michezo, na ndio maana sasa hivi unamuona ana alama 4. Kwa hiyo nafikiri Djigui Diarra very good kwenye kuhakikisha Young Africans wanafika pale walipo, lakini ndio ile sasa unasema mchezaji mkubwa international player anatakiwa kufanya vile. Kama huwezi kufanya vile kwa timu yako, basi tunao wengi kama golikipa ni wengi hapa nchini Tanzania ambao wanaweza wakacheza, wakina wapo wakina Jeremia Kisubi, wakina
Tutawachukua kina Kisubi.
Kwa hiyo unamtoa Diarra unamweka nani?
Wewe umeelewa anachokizungumza Lei?
wapo wenzako. Yaani kama uwezo ukafanya vile kwa ajili ya timu yako, we ni golikipa na ni international.
Kama vile katika yes.
Wapo watadaka kina Kisubi, watadaka kina nani, Hussein Abeli, Yona Amos, wapo akina nani, Yakubu anaweza kadaka pale pale Yanga, wapo akina Msheli, wakina nani, lakini kwa nini anaanza Djigui Diarra?
Yule wa Pamba yule Hussein Abeli, Yona Amos. Wapo. Wapo kina Kwameni, wapo kibao, wapo kina Foba.